Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia 2GETHER Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mrembo Tanasha Donna Oketch kutoka huko nchini Kenya, na wafahamu sasa hivi Tanasha bwana anatamba na ngoma yake, ngoma ambayo inaitwa Karma ambayo amefanya na huyu anaitwa Barak Jacuzzi. Ngoma fulani hivi kali sana sasa hivi bwana, huko kwenye mitandao ya kijamii na pepea. Na hapa bwana, masaa 19 yaliyopita, manake siku ya jana, manake mpaka leo yuko huko Belgium, Europe. Kama ambavyo alisema kwamba yeye bwana amezaliwa UK, lakini vile vile amekulia Italy, akaenda pia kukulia Belgium, na vile vile pia amekulia na Kenya. Kwa hiyo anasema babake, kwa vile babake wa kambo, babake mlezi ambaye ni mtu kutoka Belgium. Kwa hiyo manake sasa hivi anakuwa anafanya sana ruti za kwenda Belgium kwa sababu pia amekulia sana huko Belgium to Kenya, Belgium to Kenya. Ndio maana sasa hivi hapa location inasoma Belgium. Ndio babake mlezi alikuwa mtu wa huko. Lakini babake mzazi alikuwa ni Muitaliano, lakini yeye amezaliwa UK. Unaweza kuona hapo mtoto ambavyo amekula mataifa, amekula manchi kweli kweli. So hapa Tanasha amekuja na kuposti picha katika muonekano mzuri mkali kweli kweli, alafu nakuja hapa na kushusha bonge ka ujumbe kadogo tu. Comment za watu hapa zimekuwa ni nyingi kweli kweli, kila mmoja akijaribu kufunguka lake. Hapa akaja akasema miss you angel, missing in heaven. Pia akaja akasema kwamba anasema kwamba anahitaji mwanamke mwenye kuhitaji relationship ya serious. Haya bwana. Lakini Tanasha Donna Oketch baada ya kupost hizo picha, kitu ambacho alikuja kukiandika hapa ni hiki hapa. Anasema kwamba ni ukuaji kwa ajili yangu. Anasema kwamba na huu ni mwanzo tu, ndo kwanza ninaanza. Anasema kwamba asanteni ninyi nyote, asanteni ninyi nyote kwa sababu mnanijua wenyewe. Unaona bwana, alafu akatagi pale throwback, maana jana ilikuwa hapa ni aliandika tu throwback kwamba hizo picha bwana ishagawahi kuzipost before, au sio? So hapa huyu akaja akasema love you to the moon and back. Huyu ni Tanasha Donna, Tanasha Donna dot album. Kwa huyu ni shabiki wa Tanasha Donna Oketch. Huyu mwingine akaja akasema kwamba Kenyan girl, akaweka emoji za love love love. Kwa sababu kwamba hivi Diamond Platnumz kwa nini alimwacha Tanasha Donna Oketch? Alipata wapi ujasiri wa kuacha hii pisi? Watu wanaulizana bwana kwamba Diamond Platnumz alipata wapi ujasiri wa kuiacha pisi kama Tanasha Donna Oketch? Alipata wapi ujasiri wa kuacha pisi kama Tanasha Donna Oketch? Watu wanauliza. Huyu hapa akaja akasema kwamba hata mimi najiuliza sana ise, kwa sababu kwamba shida wanawake wanapenda sana kuwapanda wanaume kichwani, hapo ndipo wanapofeli, hasa wanawake wazuri. Du, eti ni kweli jamani kwamba wanawake wazuri wanapenda sana kuwapanda wanaume kichwani. Moja kati ya sababu ambazo mimi kila siku aga narudia kusema ambayo Tanasha Donna Oketch alisema, so inawezekana na mimi ndo nikaamini, ni kwamba alisema Diamond Platnumz alifika wakati akaanza ku lose interest na Tanasha Donna Oketch, yani zile hisia za mapenzi kwa Tanasha zikaisha, zikaanza kuisha. Diamond Platnumz akawa na interest zake, vile vile Tanasha Donna Oketch akawa na interest zake, kwa wakawa hawamiti. Tanasha anawaza vitu vingine kabisa, Diamond Platnumz anawaza vitu vingine kabisa, tofauti na ilivyokuwa pale awali. So kwa vile Tanasha ni mzungu, roho ya kizungu, akaona okay, it's fine kama wewe ume lose interest ya kuwa na mimi, okay, haina haja ya kuendelea kukulazimisha sana. So akaamua mdada wa watu kubeba mabegi yake na kurudi zake nyumbani. Unaona bwana. So huyu manake ni tunasema ni wale ambao wana roho za kizungu. Akiona kwamba bwana wewe mwanaume ueleweki eleweki, basi hana haja ya kuanza kulazimisha pendo, kuonesha watu una furaha, Kuonesha watu uko vizuri, lakini kumbe ndani ya moyo wako unaumia. Zari Boss Lady aliwahi kuongea swala kwamba liulizwa kipindi kile ambapo Zari sasa ametoka kwa Diamond Platnumz, alafu ikaja ikasemekana kwamba Diamond Platnumz yuko na Tanasha. Akaweza kuulizwa, bwana Diamond sasa hivi yuko kwenye mahusiano na mrembo kutoka Kenya Tanasha Donna Oketch, unamwambia nini Tanasha? Akasema mimi kitu ambacho namwambia Tanasha, kwanza namwombea tu mema, lakini vile vile ajiandae kuwa single mama. Watu walicheka sana, oh, that is the boss lady, wivu sijui nini, hawezi kuwa single mama, hawezi kuwa nini. Akasema okay, it is fine, lakini kumbe Zari alikuwa anajua kwamba bwana, huyu mtu mimi namjua, namjua, namjua mpaka namjua tena. Kwa hiyo kitendo cha Tanasha Donna Oketch kuzaa na kutengwa ni kitu cha kawaida kwa Diamond Platnumz. Ndio maana Zari alisema ajiandae tu kuwa single mama. Huyu akaja akasema kwamba oh, kwa hiyo ndio maana mnatutema, sio Mondi, sio kwamba Mondi ni muhuni. So huyu hapa ameweza kupinga ile swala kwamba shida wanawake wanapenda sana kuwapanda wanaume kichwani, hapo ndipo wanapofeli. So huyu hapa akaja akasema kwa hiyo sio kwamba kwa hiyo ndio maana mnatutema, sio kwamba Mondi ndo muhuni. Huyu akaja akasema kwamba hapo tu tunawatema, maana sisi tunapenda sana heshima, wasitupande kichwani wanawake. Haijalishi wewe ni mzuri kiasi gani, lakini inabidi umheshimu mwanaume wako. Okay, hapo mwingine akaja akasema kwamba huyu mrembo na yupo single jamani. Huyu akaja akasema du, I say Tanasha Donna Oketch unafaa kuwa future wife, my sunshine, superwoman, my lifetime, my queen, my soul, my love, Donna Oketch. Du, haya bwana, kwamba Tanasha Donna Oketch anafaa kuwa future wife, sunshine, superwoman, lifetime, queen, soul, my soul, my love, my nini. Naona bwana mwingine akasema sasa kwamba my favorite hapa kaweka pale emoji za my love, kwa sasa kwamba muda wa mauno na video zetu ndo huo. Huduma na hitaji wakubwa tu, magrupu yaliyo active video call waliopita kwetu habari wana jamani. Haya bwana. Weka comment yako hapo chini, sitapita nao na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.